Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tafakari ile wakati ambapo ulizaliwa. Kuna wengi mlizaliwa pamoja, lakini wakazaliwa wakiwa wamekufa. We ukizaliwa ukawa mzima. Wakati ambapo ulifika umri wa kwenda shuleni, kuna wale ambao mlisoma pamoja, hata mkamaliza shule pamoja, lakini wakati kama huu hawako. Wengine ni wendawazimu, wengine walikufa, wengine hawajielewi, lakini wewe uko vile ulivyo, mshukuru Mungu. Katika hali ya kutafuta riziki, kuna wale ambao unapata ya kwamba anaenda, anarudi akiwa salama, wengine wanarudi wakiwa yani hawajapata kitu, wengine harudi, anaingia kwa ajali, mambo ambayo haifai, lakini wewe Mungu amekulinda. Haimaanishi ya kwamba wewe ni wa maana sana kuliko wale ambao wamepotea. Katika taifa letu kuna watu maarufu ambao wamekufa, mamilionea, trilionea, mtu ako na kila kitu lakini anafariki. Lakini wewe vile ulivyo, Mungu amekuweka hai. You have a reason to thank God. Hiyo pumzi ambayo unapumua, kuna mtu analipia a lot of money, lakini wewe Mungu amekupa ya bure. Una kila sababu ya kwamba take a minute to tell God thank you. Chukua tu muda wako, shukuru Mungu, maana anatenda mambo ya ajabu. Wengine mmetegewa mitego, Mungu akategua pasipo wewe kujua. Wengine labda hata mavazi zenu ilipelekwa kwa mganga mahali, lakini Jehova hajakubali yale ambao walikuwa wanataka juu yako yafaulu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Na wewe uliye na tabia ya kuchekelea wenzako, maana hawajafanikiwa, wacha. Because you never know the plan of God to this person. Anna alipitia magumu, lakini baadaye alikuwa mshindi. So thank God for everything. Chochote ambacho unapitia, ambia tu asante.